Moja kati ya wahanga ambao wamekumbwa na ile kashda ya kupostiwa picha zao za utupu katika app ya Mange Kimambi ni Lukamba. Na Lukamba bwana, katika sikukuu ya Idi ndio iliahidiwa kwamba picha zake za utupu akiwa anafanya mapenzi zitapostiwa kule, and of course kweli zikapostiwa. Na baada ya hilo tukio Lukamba amekasirika mno, yani amechukia ile mbaya, na kama mnavyomjuaga Lukamba waga anapenda sana vita, yani vita ni vita mura, waga haachagi tu lipite. Kwa hiyo baada ya pale na yeye akawa anamporomoshea maneno makali makali Mange Kimambi. Kwa mfano hapa alimwambia kwamba Mange, unanisema mimi nalelewa, umesahau wewe ulikuwa unamlea mtu, wewe Betina unajipendekeza kwa mtu akakupa mimba. Na maneno mengine makali makali amezungumza hapo, lakini kubwa kuliko amemzungumzia binti ambaye amezaliwa na Mange Kimambi, na pia akasema kwamba binti huyo naye pia ana connection yake. And of course I mean Lukamba akaposti baadhi ya pictures za huyo binti, lakini kwenye video hii pia utaona jinsi ambavyo Faiza na yeye amechukizwa ama anakerwa na tabia za Mange Kimambi. Na ukumbuke kwamba Mange tayari ameshafanya matukio mengi ya kuumiza mastaa wengi Bongo kutokana na videos zao za utupu ama vitu vyovyote vile ambavyo vinaweza kuwa ni kama blackmail fulani hivi. Sasa tutajaribu kuangalia na hizo picha za huyo binti wa Mange ambaye anaonekana yuko mtupu ili tuweze kujua je, ni kweli ni za huyo binti na Mange amezungumza nini juu ya hilo baada ya picha hizo kuachiwa na Lukamba. Lakini pia Faiza Ali ana kipi cha kuzungumza juu ya hilo. Lakini pia kuna shehe mmoja yeye ameamua kumwombea dua Mange Kimambi. Ni dua gani hiyo? Hakikisha unaendelea kubaki hapa hapa. Faiza amekuwa akiandika maneno magumu magumu kumuelekea Mange Kimambi kwa sababu yeye mwenyewe pia amekuwa ni muhanga wa kuchambwa sana na Mange Kimambi, na juzi kati alisema mtu yote mwenye picha za ajabu ajabu za Mange ampatie, na yeye anaweza akampatia pesa, na posti hiyo ikawa imefutwa. Lakini mpaka wakati huu tunavyozungumza, Faiza katika ukurasa wake wa Instagram kuna vitu ambavyo ameviposti kuhusiana na Mange. Kwanza kuna hii posti hapa ambayo amemposti Mange akiwa katika kiguo chake mwenyewe cha mazoezi, lakini pia akaiposti picha nyingine design hiyo hiyo na akashusha kichambo kizito sana sana. Mojawapo ya kichambo ambacho amekiweka hapa, Faiza anasema kwamba hao Watanzania wanaokusapoti wote oya oya tu, hawana maana, wangejua umeshakula hela zako unawasumbua tu vichwa. Watanzania, Mange ameshachukua chake na sasa hivi anamtukana mama yetu ili aachiwe app yake, mlipie kwenye mitandao ya simu, yeye aendelee kupata hela, nyie mjijenge uadui na nchi yenu. Nyie endeleeni tu kumsapoti huyu mkimbizi kabla hamjaendelea kusapoti hupuuzi. Fikirieni kuhusu Libya. Mange hataathirika na chochote, nchi yetu ikiingia matatizoni, nyie ndio mtapata tabu. Mwenzenu yuko zake uko mbali, anawaangalia tu huko Instagram, hazungushi zaidi ya mitandao, hana lolote, anatetea tu ugali wake. Tukianza na ili swala la picha za utupu za mtoto wa Mange Kimambi, yule mtoto mkubwa, kilichotokea ni kwamba hizo picha ambazo Lukamba ameziposti, Mange amekuja kuzitolea ufafanuzi, and of course mpaka sasa hivi hiyo posti ya ufafanuzi wa Mange imeshaondolewa, ameiondoa of course mwenyewe, waga haachagi picha ambazo sio nzuri kukaa sana katika ukurasa wake wa Instagram, pengine anaogopa ama anahofia kufungiwa, na akawa ametoa maelezo na kusema kwamba hiyo ni editing za AI, yani inachukuliwa mwili wa mtu na kuunganishwa na sura and then inaonekana ni mtu fulani yuko pale, lakini ukweli inakuwa sio yule mtu. Hiyo ni kazi ya teknoloji ambayo imefanyika hapo, na akamwambia Lukamba kwamba kama vipi next time ni edit na mimi pamoja na watoto wangu hawa wa kiume, kwa sababu huwezi kushindwa kufanya hivyo wewe bwana. Kwa hiyo binti wa Mange ambaye ameonekana katika hiyo picha, Mange amekuja kuclarify na kusema kwamba sio yeye. Kwa sasa hivi binti huyo katika ukurasa wake wa Instagram amefuta picha almost zote, ameacha tu picha hizo mbili. Kama unavyoziona hapo, huyu ndio mtoto wa kwanza wa Mange Kimambi ambaye Lukamba amejaribu kumtumia kama fimbo ya kuweza kumchapia, lakini Mange amekuja kuclarify, yani kusafisha hali ya hewa. Yeye hajachafua, ameamua kuja kusafisha, na mtoto huyo akaamua kuondosha picha almost zote katika ukurasa wake wa Instagram. Nadhani mnaweza mkaona sasa jinsi ambavyo kitu unachoweza kukifanya wewe kinaweza kuja kuleta mtafaruku mpaka kwa watu wako wa karibu. Watu wengi sana wanaonekana kutopendezwa na vitendo ambavyo Mange amekuwa akivifanya na wameonekana kulaani vikali sana, na kuna shehe mmoja hapa yeye ameweza kuzungumza aliyoyazungumza, na nataka tusikilize kidogo ameongea nini.
Hushindwi kumwangamiza Mange Kimambi, kumtokomeza Mange Kimambi, kumstopisha Mange Kimambi, kumtia adabu Mange Kimambi kwa vitimbi na visa vibovu anavyovifanya. Ewe Mwenyezi Mungu, ikiwa utashindwa kumwangamiza Mange Kimambi, kumtia adabu Mange Kimambi, ikiwa halitatekelezeka hilo tunachokuomba wewe ili ufanye, atambue uungu wako, mdomo wake aone kabisa kwamba kateleza, basi wengi wataamini kwamba wewe Mwenyezi Mungu si mkweli. Wengi wataamini kwamba Mwenyezi Mungu huna nguvu. Wengi wataamini kwamba wewe Mwenyezi Mungu huwezi kufanya jambo linaloombwa na waja wako. Wengi wataamini kwamba hiki tunachokisema hapa katika kukuomba wewe ni kama bra bra. Kwa hiyo hili
Basi sasa hiyo ni dua kutoka kwa shekhe huyo ambaye yeye ameamua kuomba mabalaa yaweze kumpata Mange Kimambi ili Mungu adhihirishe ukubwa wake, yani binadamu waamini kwamba Mungu kweli anaweza kutenda kama mlivyosikia wenyewe hapo. Baadhi ya comment, kuna huyu anasema kwamba mimi ni Muislamu lakini katika Uislamu hakuna kipengele hiko shehe. Wewe unataka umaarufu tu, sasa hiyo kanzu unaidhalilisha. Fanya kilichokuleta duniani. Mungu mwenyewe anamuona Mange na bado anataka aishi. Wewe ni nani umlazimishe kumuua? Mange hauawi. Huyo ni mmoja kati ya watu ambao wametoa maoni yake. Kuna huyu anasema kwamba huyu chizi nini? Yaani Mungu unamwambia wewe, subhanallah, kuna watu hawaogopi jamani. Mamlaka ya kuamua yapo kwake. Sisi kazi yetu ni kuomba tu. Kwanza umekufuru, omba toba. Bwana akasindikiza na tusi moja zito sana ambalo haliwezi kutamkika kiukweli. Na kuna huyu akasema unataka kumlingania na sio kumlaani. Wewe nani na kwa mamlaka gani? Acha upuuzi. So watu wameona ama wamegundua baadhi ya makosa katika hiyo dua ambayo shekhe ameiomba po, lakini naamini kabisa haya yote yanafanyika kutokana na mihemko ambayo inakuwa ndani ya watu kwa sababu ya vitu ambavyo vinaendelea. Lakini ukiachana na huyo shehe, kuna Mtanzania mwingine mzalendo na yeye pia ameamua kuitetea nchi yake kwa kuweza kuzungumza maneno haya juu ya Mange Kimambi. Kumradhi, nadhani kuna tatizo kidogo la kiufundi juu ya video hiyo. Nadhani ukienda kwenye YouTube unaweza ukaipata katika pages tofauti pia, ambapo baadhi ya raia wameweza kulalamika sana sana kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikifanywa na Mange. Nikukumbushe tu baadhi ya watu ambao wamekwisha kuwa wahanga mpaka sasa hivi wa kupostiwa picha zao za utupu katika application ya Mange ni pamoja na Irene Uwoya, Lulu Diva, Gigy Money, Harmonize, Lukamba, Aslay pamoja na wengine wengi sana. Sasa nadhani wote hawa tayari wameshatengeneza uadui, na hapa bwana kila mmoja anaomba dua lake baya kiukweli. Yaani hapa tusidanganyane, kila mtu anaomba dua lake baya liweze kumfika Mange, na sijajua Mange Kimambi anajiamini vipi. Yaani ni tayari ameshajitoa mhanga, na ndio maana yeye mwenyewe pia amesema kwamba kuna wakati ambao kuna vitu anavifanya mpaka anaogopa, anahofia uhai wake. Akiingia kwenye gari kuwasha gari anahisi kama limefungwa bomu. Kwa hiyo kama yuko na watoto wake basi huacha wanaye nje ili kuingia kwenye gari yake na kuiwasha ili kama kulipuka imlipukie mwenyewe, na ikisha waka basi anashukuru Mungu na kuwapakia watoto wake. Na hii yote ni kwa sababu anahofia uhai wake kutokana na vitu ambavyo anavifanya ama maadui ambao tayari yuko nao. Yeye mwenyewe anajua na maadui wengi, na ameshasema kwamba kukanyaga Tanzania kwake itakuwa ngumu sana, kwa sababu huenda akaishia airport kwa sababu ya msako mkali ambao uko juu yake. Mange ni raia wa Marekani kwa sasa hivi, japo ni mzaliwa wa Tanzania, lakini yuko huko, na mimi sijui kuhusiana na sheria za Marekani juu ya masuala haya ya cyber crimes, na sijui kama mtu akifanya kosa Marekani anaweza kushtakiwa from Tanzania, na kama inawezekana basi wahanga wajaribu kufuata sheria, na kama hajafanya kosa katika anayozungumza. Aya, sawa, mimi sina la ziada na niwatakie tu wakati mwema guys. Bye bye.